Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sisi wakazi wa mkoa wa Pwani. Ulipokuja kwenye ziara pale Mkuranga kuzindua kiwanda cha Radi Fiber, ulieleza dhamira yako ya kufanya mkoa wa Pwani kuwa mkoa wa kimkakati na kuahidi kwamba tutapata nishati ya kutosha, tutapata miundombinu ya barabara na reli ya kutosha pamoja na miundombinu ya maji. Mheshimiwa Rais, umefanya hivyo, tunakushukuru sana. Ulipoingia madarakani, wakati unaanza uongozi wa awamu ya sita, mkoa wetu viwanda vilikuwa 1387. Hivi sasa idadi ya viwanda kipindi hiki cha uongozi wako ni 1681. Viwanda vikubwa Mheshimiwa Rais vilikuwa ni 59. Sasa hivi viwanda vikubwa viko 97, asilimia 173. Viwanda vya kati Mheshimiwa Rais vilikuwa 109, vimeongezeka 71. Viwanda 26 katika viwanda vikubwa viko hatua mbalimbali za kukamilika na viwanda 9 katika viwanda vya kati viko hatua mbalimbali ya kukamilika. Viwanda hivi Mheshimiwa Rais vimetoa ajira takriban ya moja kwa moja watu wafanyakazi 21,000 na isiyo ya moja kwa moja takriban 60,000. Hii ndio kazi ulioifanya Mheshimiwa Rais, kutuletea wawekezaji wengi sana kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, sasa hivi nchi yetu ukienda mahospitali ukaona mwananchi anawekewa maji drip water inatoka Tanzania na inatoka Pwani, hatuagizi tena. Mheshimiwa Rais, sasa hivi TV tunatengeneza Pwani, smartphone ulielekeza pale Mkuranga kwamba umefanya kazi kubwa ya kutandaza mkongo wa taifa, sasa simu zitengenezwe Tanzania. Nikwambie Mheshimiwa Rais, sasa hivi simu janja zinazalishwa mkoa wa Pwani na tayari ziko sokoni. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tuhakikishe tunaongeza thamani mazao, hasa hasa katika zao la korosho. Tangu ulipoagiza tumeshajenga viwanda vitatu vya kubangua na vingine vinaendelea. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Pwani sasa hivi ukitaka kujenga nondo zinatoka Pwani, ukitaka madawa ya binadamu yanatoka Pwani. Tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, tuna karibu viwanda vitatu vya kuunganisha magari na tumeanza kiwanda kimoja kimeanza kuzalishaji wiki iliyopita magari ya FAW, ni kikubwa kuliko vyote Afrika, kinaunganisha magari 500. Mheshimiwa Rais, mafanikio ni makubwa. Ukizungumzia vioo, viwanda vya floating glass vinapatikana Tanzania, vinapatikana mkoa wa Pwani. Ukizungumzia marumaru, ukizungumzia saruji, viwanda vya kuongeza thamani mazao, vyote viwanda vikubwa. Mheshimiwa, uliagiza kwamba tuwe na viwanda vinavyozalisha material kwa ajili ya viwanda vingine.